Bibi anampa mkasa mzima Bwana Zaidi, anamwambia huyu sio mtoto wako tu, huyu pia ni mtoto wangu mimi. Nilipata ujasiri sana mkubwa wa kukimbia pale hospitalini ili siweze kutolewa ujauzito. Huyu mtoto ana maana kubwa sana katikati yetu. Nimejitahidi kila namna kumlinda huyu mtoto. Kisha Bwana Zaidi akamwambia sikiliza, nakushukuru shuru sana. Kisha akampiga busu bibie Nur kama ishara ya upendo au kumpongeza. Kisha bibie Nur akaendelea kuongea. Wakati anaendelea kuongea bana, akaanza sasa kuhusishwa bibie Najwa. Bibie Najwa akaingia kwenye hiyo mada, lakini huyu bwana alishangaa sana kusikia jina la mama yake katika ya maongezi yao. Kisha ile bibi akazidi sasa kuhadisia, akamwambia sikiliza, mama yako alinichukua akanipeleka hospitalini kwa daktari niweze kutoa ujauzito. Huyu bwana akamwambia hivi, haiwezekani. Akamwambia sikiliza, bado sijamaliza kuhadisia. Subiri sasa nikwambie, nimefika pale kwa daktari, nikabidi nimwambie daktari uhalisia mzima kwamba wamekuja kunitoa ujauzito bila hiari yangu. Kisha daktari akaniambia nikae chumbani kwake, chumba cha daktari. Kisha yeye akajifanya kutoka kwamba nimezidiwa, nikaelekea chumba cha upasuaji. Lakini mwisho wa siku nikapata ujasiri wa kumlinda mtoto wetu kama unavyoona, nikafanikiwa kutoka chumba cha daktari mpaka kuja hapa uliponikuta. Bwana Ziad alishangaa sana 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 ujasiri wa bibie Nur. Kisha bibie Nur akamwambia sikiliza, wewe pia najua huwezi kunielewa chochote. Naomba huyu mtoto awe na maana kubwa katikati yetu. Kisha huyu bwana Ziad alikuwa anaishiwa tu pawa huku akiendelea kumsikiliza bibie. Bibie akazidi kuongea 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 kuongea. Kisha sasa ikafuata zamu ya bwana Zaid. Wakati bwana Zaid anataka kuanza kuongea sasa, huyu bibie alikuwa anaanza kuona macho ya aibu, lakini huku akimjibu kwa aibu sana, kwa sababu huyu bibie ashaanza kuonesha hisia za kumpenda huyu bwana Ziad. Sasa bwana Ziad akazidi sema, sikiliza, najua leo umefanya kazi kubwa sana. Tafadhali naomba siku nyingine tena ikitokea unijuze. Nakuomba sana sana sana. Huyu mtoto ni ana maana kubwa katikati yetu. Wakati anaendelea kuongea ongea sasa, mwisho wa siku bibie Nur anajuzwa tena kwamba mama yake wakati yuko kijana alitaka kutoa ujauzito wake. Kisha wakati anaendelea kuongea hivyo bwana, huyu bwana Ziad alikuwa anakumbukia mbali sana, sababu hicho anachoenda kumwambia ni kitu kizito sana. Huko akimshika mkono anamwambia hivi, nakuomba uwe jasiri kwa haya maneno nitakayokuambia. Wewe leo umekuwa msaada mkubwa kwangu. Akaendelea sasa kumpiga mabusu ya mashavu kama ishara ya ushujaa. Kisha sasa akaendelea kumwambia sikiliza, mama yangu ndo aliyemsaidia mama yako katika jaribio lake la kutotoa mimba. Tafadhali naomba ibaki siri katikati yetu. Huko bwana Ziad akitokwa na machozi ya furaha.